Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe tena ndugu zangu, na wasalimu nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na acha niwatakie mwaka mpya wa heri na fanaka. Mwaka mpya huu wa 2023 uwe mwaka njema kwenu. Bwana wabariki, baraka za kiroho na baraka za kimwili. Ninawatakia wote mafanikio mazuri sana katika mwaka huu mpya ambao tunaenda kuanza, mwaka wa 2023. Bila shaka Mungu ametulinda sana katika mwaka huu mzee wa 2022 ambao tumeacha tangu hapo jana. Nafikiri leo ndo tariki 1, tariki 2 leo. Leo tayari ni tariki 2 za mwaka wa 2023. Kwa hiyo nawatakia amani ya Bwana, nawatakia uwepo wa Bwana uwe daima pamoja nanyi. Nimetuma mpaka wishes zangu kwenye akaunti yangu ya Facebook ambayo inaandikwa tu Langi Stany. Kwa hiyo nikawatakia ndugu na jamaa na marafiki pale matakwa yangu ya mwaka mpya. Naamini sote tunachoka hivi, michoko ni mingi sana. Hey, unajua kila mwisho wa mwaka wa Kristo funga zinakuwa nyingi, maombi mengi na mikesha mingi. Kwa hiyo kwa mfano jana tariki 1, nafikiri walio wengi tumeshinda tumelala tu. Mimi mwenyewe hapa nilipotoka kwenye makesha, nimefika hapa na kulala kuamka kama saa 11. Sasa unajua sisi huku kwetu watu wanasherekea sana mwaka mpya kuliko Christmas. Kwa hiyo huku kwetu huku watu wanaona kama vile Christmas ni swala la watu wa makanisa. Sasa mwaka mpya ndo ya watu wote. Kwa hiyo huku watu hawajui sana mambo ya Christmas huku. Huku wanajua sana mambo ya mwaka mpya. Kwa hiyo jana tariki 1, wow, ilikuwa kivumbi na jasho. Na mimi ambaye niko hapa barabarani, kwa hiyo watu walikuwa yani sijui, I don't know what to say it. Ilikuwa kivumbi na jasho, na hivyo sisi tunalala tu kwa sababu ya michoko ya maombi na makesha ya kujiandaa vizuri ili kuingia katika mwaka unaokuja kwa nguvu nyingi zaidi, na kushukuru Bwana kwa wote aliyotutendea katika mwaka ulioisha. Naamini na Wakristo walio wengi pia ni hivyo. Na hata leo tariki 2 bado miili inachoka tu. Yaani hapa tunajitahidi tu ili kwamba tuweze kutoa neno la Bwana. Hey, asante sana jamani. Wacha niseme shukrani za kipekee kwenu nyote ambao mmekuwa mkitusikiliza kupitia hii social media hapa. Bila shaka hili limekuwa kanisa na limekuwa kanisa kubwa kuliko kanisa letu hapa. So unaona huko. Sababu kanisani hapa tukiwa wengi sana, kanisani kwetu hapa tukiwa wengi sana ni kama 500 hivi au 400 na. Lakini hapa sasa hivi ni watu zaidi ya 1300 hapa kwenye YouTube. Hapa kwenye Facebook ni watu kama 5,000. Wameniambia kwamba 5,000 ndio limit number. Haiwezi kaende zaidi ya hiyo 5,000. Kwa hiyo kama kungekuwa uwezekano wa kwenda namba zaidi, huenda ningefika zaidi ya 5,000. Kwa hiyo watu ni wengi sana on social media kuliko hata kanisa lenyewe la hapa nyumbani kwetu. Ninachosema kwanza ni kuwashukuru nyote ambao wako kwenye social media na kusema asanteni sana kwenu na Bwana wabariki. Na bila shaka wote ambao wanaendelea kutusapoti kwa njia moja au nyingine, tunawashukuru sana na Bwana wabariki. Na nawatakia mwaka mpya wa heri na fanaka, mwaka mpya uwe wa amani, na mjue ya kwamba shetani hakubaki na mwaka wa 2022. Shetani yupo pia. Katika mwaka 2023 shetani ni yule yule. Kwa hiyo vita ni vile vile, tunasonga mbele kwa staili ile ile, sababu mapepo ni yale yale na yataongezwa zaidi. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe vizuri zaidi, tujiongeze zaidi. Asanteni sana ndugu zangu, Bwana wabariki na karibuni tusikilize neno la Bwana. Kuna kitu ambacho nataka tukaongee leo, na ni moja miongoni mwa matatizo hasa kwa wanawake, ambalo ni tatizo la kifuniko. Somo langu leo ni kifuniko cha kichwa ni nini? Kifuniko cha kichwa ni nini? Takuwa polepole sana ili kwamba watu muweze kunielewa na kunisikiliza. Eish, jamani, mwili umechoka.
Nitakuwa polepole sana ili kwamba muweze kunisikiliza na kunielewa vizuri zaidi. Kifuniko cha kichwa ni nini? Mambo ya kifuniko yameongelewa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 11 kuanza mstari wa 3 na kushuka. Hapo tunaona Mtume Paulo akiongea kuhusu kifuniko cha kichwa cha mwanamke na cha mwanaume. Sababu kifuniko hakijaongelewa upande mmoja tu. Kifuniko kimeongelewa upande zote mbili. Kifuniko kimeongelewa upande wa mwanaume na kifuniko pia kimeongelewa upande wa mwanamke. Kwa hiyo upande wa mwanaume kumeongelewa kifuniko, mwanamke kumeongelewa kifuniko. Ndio maana kuliko kusema kifuniko cha kichwa cha mwanamke ni nini, nikaona wacha niweke title kifuniko cha kichwa ni nini kulingana na maandiko. Amen. Tukijua ya kwamba kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu pamoja na maandiko. Na Roho Mtakatifu kazi yake kubwa ni nini? Ni kutuletea tafsiri kubwa ya maandiko na kutuwezesha kuyaishi. Kwa hiyo tafsiri nzuri na iliyo sahihi ya maandiko inatoka kwa Roho Mtakatifu. Amen. Sote tunajua Wakorinto wa kwanza. Sote tunajua Wakorinto wa kwanza sura ya 11 kuanza kwenye mstari wa 3 mpaka mstari wa 16. Inaongea tu kuhusu kifuniko. Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa kwanza au wa 3 mpaka mstari wa 16 inaongea kuhusu kifuniko. Sasa leo tutasoma hiyo verse. Amen. Ili kwamba tuielewe inamaanisha nini. Na nini Bwana anachoongea hapo kila mara anapokuambia mwanamke funika kichwa. Bwana anamaanisha nini? Anataka nini kwako Mungu anapokuambia funika kichwa? Sababu kuna tatizo yetu sisi wanadamu tulio nayo ya kutokuelewa Mungu. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Hosea, naomba tuanze hapo moja kwa moja. Tuanze kufungua sote Biblia zetu katika kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea, fungua Biblia yako pia. Naam, fungua pia Biblia yako katika kitabu hicho cha Hosea. Tumekuwa na tatizo nyingi sana katika Wakristo wetu wa siku za leo ambao hawana tabia ya kuwa na Biblia. Nunua Biblia, nunulia watoto wako pia Biblia, nunulia kila aliye karibu yako pia Biblia. Hosea 4 na mstari wake wa 6 inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Amen. Watu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Biblia ya Kifaransa inasema mon peuple périt par manque de connaissance. Eti taifa langu linaangamia kwa kutokujua. Kutokujua na kukosa maarifa ni tatizo kubwa mno, sababu neno la Mungu halijui kama wewe hulijui. Neno linajua kwamba unalijua, sababu ni halo lilikuumba. Sasa unapokosa kulijua, ujue ni matatizo yako, ujue ni shida yako, ila tatizo utalilipia. Unaona hapo? Yaani uwe umejua neno, uwe haujui neno, sheria itakuwa applicated kwako. Kwa nini? Kwa sababu hukujua. Ni kama vile mambo ya kortini. Ukienda kortini unasema kwamba hiyo sheria nilikuwa sijui, tena unaongeza kesi, sababu sheria inajua kwamba unaijua. Na ndicho kitu kinachoangamiza sana watoto wa Mungu. Kutokujua. Kutokujua ni tatizo mkubwa mno. Katika kitabu cha Methali, haleluya. Hey. Fungua na mimi katika kitabu cha Methali sura ya 19 na mstari wake wa pili. Biblia inasema hivi, Methali 19 mstari wa pili. Biblia yangu inasema hivi: tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa, naye afanyaye haraka kwa miguu hutenda dhambi. Si vizuri nafsini mwako ukose kujua kweli. Lazima ujue kweli, sababu kutokujua kweli kutakuangamiza wewe. Sema amen. Na ndio maana Biblia inaomba kila mtu aifahamu kweli, kila mtu aijue kweli, sababu ukijua una faida kubwa, usipojua unaangamia, sababu kweli yenyewe inajua kwamba wewe unaijua. Kweli haina mipaka.
Na kweli haina sababu ya wewe kutokuijua. Sababu kweli haijui hivyo. Kweli najua kwamba unaijua. Katika kitabu cha Ayubu sura ya 36 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: ningojee kidogo nami nitakueleza. Ningojee kidogo nami nitakueleza. Sote tunajua vizuri Ayubu. Kwa kuwa ni kali na maneno kwa ajili ya Mungu. Mstari wa 3, nitayaleta maarifa yangu kutoka mbali, nami nitampa haki muumba wangu. Maarifa lazima uyalete kutoka mbali. Haya yanatoka mbali, ambayo tunataka tuwaletee leo. Kwa hiyo tatizo ambalo tumekuwa nalo ni hiyo, ni kukosa kujua kweli. Tunaishi katika wakati mgumu sana, ambapo kunatabiriwa kuwa na njaa ya kweli. Na kwa wakati huu tunaoishi, kupata kanisa ambalo linaongea kweli ni vigumu sana. Kupata mhubiri ambaye anahubiri kweli kulingana na Biblia ni vigumu sana. Sababu kwa kupata kujua kweli lazima ufunuliwe na mwenye kweli. Na wengi hawajui kweli kwa sababu hawana roho wa kweli. Na ni roho wa kweli peke yake ndiye aliye na uwezo wa kukufunulia kweli. Unaweza ukawe na hii Biblia nilionayo hapa, hii ambayo ninasoma, hii ambayo niko nayo, ambayo ninaisoma, na usiongee kweli. Unaweza ukasome haya hizi verse za Biblia ambazo ninazozisoma na ukazipotoshe, usiongee kweli. Tatizo tulilonalo leo si kingine, ni kweli. Leo kuna vita vizito kati ya kweli na uongo, na makanisa mengi yanahubiri uongo, na yanapokuwa yakihubiri uongo yanapeleka watu kuzimu bila wao kujua kama wako katika uongo. Ndio maana haina budi kuleta kweli. Sema amen. Na mimi na wewe pia unapenda kusikia kweli. Yesu akasema, Baba, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo kweli ni nini? Ni neno la Mungu lililotafsiriwa na Roho Mtakatifu. Sababu makanisani pia wanakuhubiri uongo, wana hii Biblia na wanadai kwamba ni kweli, kumbe sio kweli. Tatizo tulilonalo ndo hilo. Tatizo tulilonalo lingine ni kwamba mwanadamu, Mungu anaweza akaongee na wewe na ukashindwe kumwelewa. Sisi sio wa kwanza. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 14 anzia kwenye mstari wa kwanza. Mnamwaminini Mungu na aminini na mimi. Nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Unasikia jinsi Yesu anavyoongea pale. Pale utagundua ya kwamba Yesu alikaa na wanafunzi wake muda mwingi pamoja. Wanakula pamoja, wanatembea pamoja, wanasali pamoja, wanaishi pamoja miaka, lakini wasimuelewe Yesu. Ina maana unaweza ukale na Yesu, ukatembee na Yesu, ukaishi na Yesu na usimuelewe Yesu. Yesu mara nyingi alikuwa akiongea na watu kwa mifano, watu wasimuelewe. Mungu mara nyingi anapoongea na sisi, anaongea na sisi kwa lugha ya kipekee ambayo ni lugha kwa kuielewa inajaa code, inajaa password. Kwa kuelewa hiyo lugha ya Mungu ambayo inajaa password, inaomba tena Mungu mwenyewe aje akupe keyword ili kwamba ufungue hiyo password. So it's not everything that God speak to you which means what you think to mean. Hapana. Mungu anaweza akakwambie usivae shati nyeusi, kumbe hamaanishi shati nyeusi hili la rangi nyeusi la shati ya kawaida, kumbe anamaanisha usifanye dhambi. That is how God works. Tusome kwanza mimi na nyinyi hapo katika kitabu cha Yohana sura yake ya 14. Nimesema tuanzie tu hapa hata kwenye mstari wake wa 3. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena nikiwakaribisha kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kama mngali nijua mimi, mngali mjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Nataka niishie hapo tu, sitaki kwenda mbali. Nataka tu nionyeshe kwamba Filipo alikaa na Yesu years and years. Filipo alikula na Yesu. Filipo alitembea na Yesu. Lakini Yesu anashangaa, Filipo, nimekaa na wewe siku zote hizi hunijui. You don't know who I am, Philip. And we have been together all these days. Kwa hiyo unaweza ukakae na Yesu na usimjue Yesu. Unaweza ukale na Yesu na usimjue Yesu. Filipo ni mfano halisi kabisa wa mtu aliyeishi na Yesu, aliyekula na Yesu, aliyehubiri na Yesu na asimjui Yesu. Sema amen. Na njia pekee ya kumjua Yesu ni kupata Roho Mtakatifu, because he is the only teacher who can come na kukufunza yale ambayo Bwana anataka kufunza. Haleluya. Kwa hiyo katika swala hili la kifuniko pia kuna tatizo la kutokuelewa Yesu. Katika swala hili la kifuniko cha kichwa cha mwanamke kuna tatizo la kutokuelewa ujumbe wa Mungu. Mungu si kama mwanadamu. Mungu hajipingi kamwe. Mungu hawezi pinga neno lake. Mtu yoyote akikwambia kwamba Mungu anapinga neno lake, mkatae. Mwambie hapana, unasema uongo. Mungu hawezi kamwe kupinga neno lake. Mungu anajali sana neno lake. Na kila mtu ambaye yuko serious anajali sana neno lake. Huwezi kuwa mtu wa kujiheshimu, leo unasema hiki, kesho unasema unageuka. Hapa Kongo tulikuwa na mmoja msemaji wa serikali ambaye alikuwa anadanganya asubuhi mpaka jioni. Alikosa heshima, watu wote wakamwona huyu ni msema uongo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anajiheshimu anashikilia maneno yake. Nilikuwa na fundisho hilo hapa kanisani kwetu ambalo nililiita un homme d'honneur tient toujours sa parole. Mtu wa heshima anaheshimu maneno yake. Huwezi tamka kila kitu ovyo ovyo au kutoa ahadi ovyo ovyo ambazo unajua hutazitimiza. Hapana, lazima ujiheshimu katika maneno yako. Na hiyo ndio ina prove kwamba wewe ni mtu wa heshima. Yesu pia ni mtu wa heshima. Mungu ni mtu wa heshima. Hawezi kujipinga katika maneno yake. Uamini hili kwamba ni yeye yule jana, leo, hata milele, na maneno yake ni yale yale. Akisema A ni A, akisema B ni B. Huyu jamaa hajawahi kamwe kujipinga. Miaka nenda miaka rudi, Biblia ni ile ile. Wanadamu wanaweza wakajaribu kuibadili, lakini haitobadilika. Sisi wanadamu tunaweza tukatoe ahadi na tusitimize, lakini sio Mungu. Mungu ni mwaminifu sana sana tena sana katika maneno yake, na hakuna kitu kikubwa Mungu alichompa mwanadamu zaidi ya neno lake. Kwa hiyo lazima ushikilie Mungu kwenye maneno yake. Amen. Ukishikilia Mungu kwenye maneno yake, umeshika pahali pazuri. Kaa katika mapenzi ya Mungu, hijalishi wanadamu wanaongea nini. Baki katika neno, hijalishi wanadamu wanaongea nini. Mimi ndugu yenu hapa, neno likiniambia A, hata waje watu 10,000 wakiniambia B, siwezi kubali. I cannot accept. Yani I cannot. Hata ujichanje, I cannot. Sababu neno limeshaniambia A, I must follow that A. Neno likiniambia B, I must follow that B. Why? Because God cares about his word. Sema amen. Katika hili swala la kifuniko tunajua kuna vichwa vitatu. Naanza kuingilia swala lenyewe. Mwanaume ni kichwa, kichwa chake ni Kristo. Kila mwanaume aliyoko duniani kichwa chake ni Kristo. Kila mwanamke aliyoko duniani kichwa chake ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Hivi ndivyo gisi gani Biblia imetuambia kuhusu vichwa. Sema amen. Kwamba mwanaume kichwa chake ni Kristo, mwanamke kichwa chake ni mwanaume, na Kristo kichwa chake Ni Mungu. Naomba unisikilize vizuri sana kwa makini kuhusu hili swala. Biblia sasa ikasema hivi kwamba mwanaume anaposali au kuhutubu na anafunika kichwa, anaibisha kichwa chake. Lakini mwanamke anaposali na anapohutubu, asipofunika kichwa, anaibisha kichwa chake. Mwanaume anaposali na hafuniki kichwa, anaibisha kichwa chake. Kichwa chake ni nani? Kichwa cha mwanaume ni nani? Tuko kwenye shule hapa. Kichwa cha mwanaume ni nani? Kabla sijaongea wewe niambie, kichwa cha mwanaume ni nani? Andika hapo chini kwenye comment. 1 2 3. Umeshaandika? Haya basi, naendelea. Kichwa cha mwanaume ni Kristo. Kwa hiyo mwanaume yeyote ambaye anasali na anafunika kichwa anaibisha Kristo. Si ni hivyo? Kwa mfano hapa hivi ninasali. Nimekuwa nikitafuta tofauti au maana ya neno kusali ni nini. Mwanamke yeyote ambaye anasali, kwa mfano unasikiliza hii redio hapo, unasikiliza unasali tayari. Unasikiliza hii hapo unasali. Mwanamke yeyote anayesali bila kufunika kichwa anaibisha kichwa chake. Kichwa chake ni nani? Kichwa cha mwanamke ni nani? Andika hapo haraka haraka. Kichwa cha mwanamke ni nani? Ni mwanaume. Okay. Sasa nifuate hapa. Tufungue basi kwanza hiyo vesi yenyewe. Wakorinto wa kwanza sura 14. Tutaanza kwenye mstari wake wa 3. Nasoma. Inasema hivi: bali yeye autubuye asema Wakorinto wa kwanza sura 11. Mimi niko tena 14. Wakorinto wa kwanza 11. Tuanze kwenye mstari wake wa 3. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Hapo tumeshaona kuna vichwa vitatu. Vichwa hivi vitatu. Sawa? Na hivi vichwa vitatu, viwili tena ni vichwa, ila kimoja sio kichwa, ambaye ni mwanamke. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibishwa kichwa chake. Mwanaume huyo hapaswi funika kichwa wakati anahutubu. Somo letu ni kifuniko ni nini? Somo letu ni kifuniko ni nini? Sababu tunaamini lazima mwanamke afunike. That is true. Tunaamini lazima mwanaume asifunikwe. Sasa hicho kifuniko ni nini? Biblia imesemaje kuhusu hicho kifuniko? Mwanamke anapaswa afunikwe, mwanaume asifunikwe. Ni nini sasa hicho kifuniko? Glory to God. Hallelujah. Amen. Sababu wote wana kifuniko. Ndio hicho ambacho kimeongelewa hapa. Mwanamume, mwanamke, wote wana hicho kifuniko hicho kimoja. Lakini mwanamke asifunike na ni mwanamke afunike, mwanaume ndo asifunike. Hicho hicho kifuniko. Sasa hicho kifuniko hicho ndo tunataka tujue leo ni kipi? So unaona hapa Paulo anasema kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Mwanaume anaposali au anapohutubu naye anafunikwa kichwa, anaaibisha kichwa chake. Kwa hiyo mwanaume naye ana kifuniko, lakini hapashi kukifunika, hapashi kukiweka hicho kifuniko, ila anacho. Ndio hicho hicho kifuniko pia anacho mwanamke. Okay. Kabla tujaenda mbali, nataka tuguse baadhi za point ambazo zitatupa picha ya kujua hichi kifuniko ni kifuniko gani. Amen. Twende kwenye Biblia tu. Pointi ya kwanza, nataka tuone muda wa kuvaa hicho kifuniko kwa mwanamke na kwa mwanaume. Yaani muda wa kutokukivaa kifuniko kwa mwanamume na muda wa kukivaa kwa mwanamke. Kulingana tu na hiyo hiyo Wakorinto wa kwanza 11.
Tumesoma hapa ni kwamba kila mwanamume asalipo au anapohutubu. Kwa hiyo muda wa kuvaa au kutokuvaa kifuniko ni pale unaposali au unapohutubu. Kila unaposali, kila unapohutubu, wewe mwanamke lazima uvae kifuniko, lazima uwe na kifuniko. Unapohutubu, unaposali, lazima uwe na kifuniko. Ni neno, sio mimi. Hupashwi kuhutubu, hupashwi kusali bila kuwa na kifuniko. Kila unaposali lazima mwanamke uwe na kifuniko. Ni kifuniko gani sasa? Ni nini hicho kifuniko? Sasa nikauliza, nikatafuta nijue maana ya neno kusali ni nini? Sala ni nini? Sala. Amen. Na nyinyi nyote mtakubaliana na mimi kwa hili. Sala ni neno la jumla. Nataka nisome hapa, nimeandika kwenye buku langu. Sala ni neno la jumla linalojumuisha maombi yote, iwe maombi ya shukurani, mahitaji, sifa, kuabudu, ulinzi, baraka, yani maombi yote kwa pamoja, matendo yote ya pamoja ya kuabudu ndio yanaitwa sala. Kwa hiyo unaposema naenda kusali, maana yake unaenda kuabudu. Humo ndani muna yote. Yote yako humo ndani. Iwe kushukuru ni kusali, iwe kusifu ni kusali, iwe kuomba kwa ajili ya mahitaji ni kusali, iwe kuabudu ni kusali, iwe kusali, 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 yote ni kusali. Sasa umeambiwa unaposali lazima uwe na kifuniko. Na ina maana tunasali kila saa, sababu sisi ni Wakristo. And the Holy Spirit is with us, which means every day, every time, every hour, every second tuko katika kusali. Tunasali kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde. Sababu kuna wengine wanasali hata wanapotembea. Na karibia sote ni hivyo. Kila mtu anatembea na huku anasali. Hallelujah. Glory to God. My Lord, my Father, my God, my Jesus, you are glorious Father. Yani unakutana na watu unaanza kuhubiri neno, unasali. Yani tunasali saa zote, dakika zote, kazini, nyumbani, usiku, mchana, tunasali. Kwa hiyo kifuniko hichi wewe lazima uwe nacho saa zote, dakika zote, sekunde zote, sababu kila saa, kila dakika unasali. Niulize sasa, ni kifuniko gani? Kwa lugha nyingine, hupashi kutoa hichi kifuniko hata sekunde moja. Kuanza hivi mpaka kisha utakavyofariki. Hichi kifuniko hakipashi kutoka kichwani mwako hata nukta moja ya sekonde. Ile ya chini ya sekonde kwa Kifaransa tunaita tierce. Sijui ninyi kwa Kiswahili mnahitaji. So unaona kuna saa, dakika, sekunde na tierce. Tierce ndio zile ziko chini ya sekunde. Zinaenda haraka, namba zake zinaenda haraka haraka, sekunde moja, sekunde zini, yani tierce 60, tierce 60 ndo sekunde moja, na sekunde 60 ndo dakika moja, na dakika 60 ndo saa moja. Sasa mimi nasema hivi, hiki kifuniko hupaswi kukiondoa hata tierce moja, na tierce ndo ile yenye kuwa chini ya sekunde. Sasa ndo sababu kila saa, kila tierce sisi tunaabudu, sisi tunasali, na sala ndo global ya yote. Kuabudu ni kusali, kusifu ni kusali, kuomba ni kusali. Yani sasa umeambiliwa na Mtume Paulo kwamba unaposali usiondoe hicho kifuniko. Na wewe unasali kila sekunde, kila tese, kila dakika. Ina maana sasa hupaswi kuondoa hicho kifuniko sekunde yoyote, dakika yoyote, lazima kifuniko kiwe kichwani kwako mama. Lazima, lazima uwe na hicho kifuniko. Sasa hicho kifuniko ni nini? Si ndio swali hilo sasa? Hicho kifuniko ambacho mwanamke hupaswi kuondoa dakika yoyote, sekunde yoyote, tierce yoyote, kinapaswa kiwe kichwani kwako. Ni nini hicho kifuniko? Sababu ukiondoa tu kile kitendo cha wewe kuondoa tu, basi Unadharaulisha kila, yani unaharibu kila kitu. Yani ile tierce moja ukikiondoa tu basi basi basi. Hupashi kuondoa hata sekunde hii moja. Hupashi kuondoa kifuniko hata sekunde hii. Sababu inasema unaposali na wewe una Roho Mtakatifu umeokoka, ina maana kila saa, kila dakika unasali. Sababu Roho Mtakatifu ndani yako ndio Mungu ndani yako. Umekuwa Mungu mdogo. Kila sekunde wewe unaishi kwa ajili ya Yesu. Kila tierce unaishi kwa ajili ya Yesu. Unasali. Na umeambiliwa upashi kukiondoa wakati unasali. Sasa ni nini hicho kifuniko? Je, ni kitambaa ulichonunua sokoni? Ni nini hicho kifuniko? Ndo somo letu la leo. Amen. Kwa hiyo tumeona muda. Hizi ni baadhi ya point ambazo zitatusaidia kujua hicho kifuniko ni kitu gani. Tumeona muda. Amen. Kuna jambo lingine hapa nataka tuangalie mimi na nyinyi. Hii verse tumeisoma sana, ndio maana sitaki tuisome sana. Lakini tutaipitia pitia tu. Nataka tuone hii aibu. Aibu. Nataka tuone hii aibu ambayo imeongelewa katika kitabu hichi cha Wakorintho wa kwanza 11 kwenye mstari wa 4. Hii aibu tena ikaja ikaongelewa katika kitabu hicho hicho cha Wakorintho 11 mstari wa 14. Alafu ufanye comparison wewe kama wewe. Twende katika kitabu hicho hicho cha Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 4 inasema hivi: kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Mwanamume anaposali au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, anaibisha kichwa chake. Yaani anaibisha nani? Kristo. Aibu iko wapi? Aibu iko mwanaume anaposali naye amefunikwa kichwa. Simisha leo hiyo aibu hapo. Mission hiyo aibu ambayo iko mwanaume anaposali amefunikwa kichwa. Hii verse hapa tu haijaongea kifuniko ni nini. Imesema tu hupashi kusali wakati umefunikwa kichwa wewe mwanaume. Sasa ukija kwenye hiyo hiyo 11, Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 14 inasema hiyo hiyo aibu. Ila sasa hapa imetaja hicho kifuniko. Sikiliza kwa mwanaume. Je, hayo maumbile yenyewe? Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 14 inaongea kuhusu hiyo hiyo aibu moja. Sababu hii yote verse inaongea kuhusu hilo jambo moja. Je, nasoma. Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Ukifunika kichwa ni aibu. Ila hawajaongea kifuniko hapo kwa mwanaume huko. Wanarudi sasa tena wanasema huyo, je, hayo maumbile hayawaonyeshi ya kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu? Mwanaume akifunika kichwa ni aibu. Yaani kufunika kichwa ni nini kwa mwanaume? Ni kuwa na nywele ndefu. Ndio maana tunasheviwa. Sema amen. Nataka tusome kidogo hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 18:18. Matendo ya Mitume 18:18 inasema hivi, sikiliza vizuri. Baada ya hayo Paulo akazidi kukaa huko siku nyingi, kisha akaagana na ndugu, akaabiri kwenda Shemu, na Priscilla na Akila wakaenda pamoja naye. Alipokwisha kunyoa kichwa chake huko Kenkrea, maana alikuwa ana madhiri. Ana nadhiri, akisha nyoa kichwa chake huko Kenkrea. Ndio maana sisi wanaume tunanyolewa vichwa. Paulo alinyolewa kichwa. Ndio maana na sisi tunanyolewa kichwa, sababu tukiwa na nywele ndefu ni aibu. Tukiwa na nywele ndefu manake tumefunika kichwa. Mnanipata vizuri hapa? Kwa hiyo ni aibu. Na hiyo aibu yetu tunaibisha mpaka kichwa chetu ambaye ni Kristo. Ndio maana wanaume wote nywele zikiwa ndefu unapunguza. Dunia mzima.
Ndio maana tunaga nywele ndefu sisi, tunapunguza nywele zetu, tunazishevu, wengine upaa kabisa mpaka tena. Kwa nini wanaume wanashevu nywele? Kwa sababu hawapaswi kufunika kichwa. Hii ndo Biblia hii. Sema amen. Simaona Paulo ameshevu hapo. Narudi kwenye Wakorinto wangu. Narudi kwenye Wakorinto wa kwanza sura yetu ya 11. Tumeanza kwenye mstari wa 3. Tuendelee sasa na vesi yetu. Amen. Kwa hiyo mumeshaona, tunaendelea. Sura sasa ya 5. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibishwa kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na aliyenyolewa. Biblia bwana iko wazi sana. Mwanamke akihutubu, akisali, na unajua kusali ni nini mama yangu? Kusali ni popote pale unasali. Kusali ni mchanganyo wa maombi yote. Kwa hiyo wewe kama mwanamke Mkristo unasali kila saa, kila dakika, kila sekunde. Kwa hiyo unaposali na haufuniki kichwa, unaibisha kichwa chako. Na unaposali haufuniki kichwa, eagle, yani egale, kunyolewa ni sawasawa na kunyolewa. Yani tuseme hivi. Wewe umesoma arithmetics. 1 kuongeza 1 ni sawasawa na 2. Ina maana gani? Ina maana hakuna tofauti kati ya 2 na 1 kuongeza 1. Moja kuongeza 1 na 2 ni sawasawa. Yaani unaweza ukaambia mtu chukua hizi buku 2 au kama chukua hizi buku 1 kuongeza 1, ni kitu kile kile kimoja, hakuna tofauti. Sasa mwanamke kukosa kifuniko ni sawasawa, yani eagle kunyolewa. Ina maana kunyolewa ndio kutokufunika kichwa, ni Biblia, ni sawasawa. Yaani wewe ambaye hukufunika kichwa mwanamke, na mwanamke mwingine hapa amenyolewa, nyinyi wawili mko sawa sawa, ni Biblia. Wacha niparudilie. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Ni sawasawa, hakuna tofauti hapo. Yaani mwanamke ambaye hafuniki kichwa ndiye mwanamke ambaye amenyolewa. Hivi mnaelewa hii mathematics ya Mungu? Ndio maana nimesema mwanzo kwamba Mungu anaweza akaongea na wewe na ukashindwe kuelewa. Kutokufunika kichwa, mwanaume ameambiliwa nini pale? Kwamba nywele ndefu ni aibu kwake. Mwanamke naye anaambiliwa nini hapa? Ni sawasawa na nani? Na yule mwingine aliyenyolewa. Ina maana wewe ambaye hufuniki kichwa na yule ambaye amenyolewa ndio mko mtu huyu mmoja. Yule tu amenyolewa sababu ya kutokujua kwake. Sasa wewe katika lugha yetu hatukuita umenyolewa tu, tunakuita haufunikwi kichwa. Ndio maana tunakataza mwanamke yoyote kunyolewa. Hupaswi kunyolewa mama. Naendelea, sijamaliza, naendelea. Sikiliza sasa hapa. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele. Aha. Mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, ina maana kuna au kufunika au kuwa na nywele. Ndo haya mawili, au kufunika au kuwa na nywele. Yaani ukiwa na nywele maana yake umefunika, ukikatwa nywele maana yake ufunikwi. Mnapata vizuri hapo eh? Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, mimi nafikiri hadi mpaka hapo haijaonyesha vizuri kifuniko ni nini. Bado mpaka hapo kuna kama flu, kuna machenga machenga. Twende hapo chini zaidi.
Ndo wanaonyesha sasa kinagaubaga. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukata nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. My God. Mwanamke asipofunikwa maana yake amekata nywele. Sasa kama ni aibu mwanamke kukata nywele, ina maana sasa akae nazo, asizikate. Mnaelewa mama zangu? Kifuniko ambacho upaswa kutoa ni nini? Ndio somo letu. Kwa maana kweli haimpasi mwanamke kufunikwa kichwa kwa sababu yeye ni mfano. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa kwa maana yeye ni mfano na utukufu wa Mungu. Lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo, sikiliza hapa. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Niliwaambia huyu malaika sio Gabrieli, sio nani, ni mme wako, ndio malaika wako. Usipotii mamlaka ya mme wako unakatama. Yani usipotii mme wako mama, hata uongee na Mikaeli, hata uongee na Gabrieli, usipotii na kunyenyekea kwa mme wako, hata uonane na Yesu mara 20,000, ukifa utaenda kuzimu. Bwana wako ni mme wako. Nimesema wala walakini si mwanamke pasipo mwanamume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanamume naye huzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake hutoka wapi? Hutoka kwa Mungu. 13. 13. Je, inapendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunikwa kichwa? Inarudilia tena ile ile. Hiyo hiyo moja inarudilia tena. Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Ndo maana hatunaga nywele ndefu. Sikiza sasa hapa 15. Lakini mwanamke hapa sasa ndo wana determine. Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu, Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa 15. Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Yaani huna vazi lingine wewe la kuweka kichwani ila nywele zako. Nasoma katika Biblia ya Kiingereza. Kifuniko ni nini? Ndiyo somo letu. Kulingana na Biblia ndiyo. Alafu utanipa vesi nyingine kama unaijua wewe, utanipa vesi nyingine iliyo tofauti na hii. Wewe kama unaijua hiyo vesi unipe hayo. Sawa mama? Kiingereza inasema hivi. But if a woman have long hair, it's a glory to her. I'm speaking now in English. I start preaching in English. Okay, now listen here. Listen here. Listen my English from DRC. But if a woman have long hair, it's a glory to her, for her hair is given her for a covering. Which means if you have anything to cover your head, it's your hair. God gives you your hair for a covering. God gives you that hair for a covering. The cover that we are talking about is your hair. The cover that the Bible is talking about is your hair. It's written in the Bible. 1 Corinthians chapter 11, verse 14 up to 15. Sawa mama yangu. But if a woman have long hair, it's a glory to her, for her hair is given her for a covering. No, let me go to French. Let me start now preaching in French also, because the French also is a good language. You know, I have all Bible here. I have all those translations here. Kiswahili imeongea tu mavazi.
Lakini sasa hapa ndio imeongea vizuri zaidi, covering, kifuniko. Sikiliza French. French inasema hivi. Jamani, najua mjue French, ila niruhusini niongee tu kwa French. La nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas que c'est une honte pour l'homme de porter des longs cheveux? Eti maumbile yenyewe haiwafundishi kwamba ni aibu kwa mwanamume kuwa na nywele ndefu? 15. Mais que c'est une gloire pour la femme d'en porter parce que la chevelure lui a été donnée comme voile. La chevelure lui a été donnée comme voile. Alipewa nywele ziwe kama kitambaa. Ndo Biblia hii ya Kifaransa. Alipewa nywele ziwe badala ya kitambaa. La chevelure lui a été donnée comme voile. Ukiangalia traduction ya Louis Segond kwa Kifaransa tu wanaweka ka question mark pale pale mwisho, lakini ukisoma Darby hakuna question mark. Ukisoma tafsiri zingine zote hakuna question mark, ila tu hiyo moja ya Louis Segond. Tena Louis Segond hii ya kisasa. Kiingereza ni hivyo hivyo, hakuna question mark, hakuna nini. Biblia yenyewe ya asili ya Kiebrania ni hivyo hivyo. Nilikuwa nimeandika yale maneno hapa kwa Kiebrania, sijui nimeyaweka wapi. Ay. Wanasema kama kampototas, kama kitu kama hicho hivi. I don't know where did I put it. Wakiongea kuhusu kifuniko. Amen. Hallelujah. Kwa hiyo kifuniko cha kichwa cha mwanamke kulingana na Mungu mwenyewe, kulingana na Roho Mtakatifu, kulingana na Mtume Paulo, kulingana na Yesu, ni nywele zako. Kwanza nywele zako. Sawa mama yangu, tunza nywele zako. Mwanamke usikate nywele. Mwanamke yeyote akikata nywele muda wowote, yani amedharau mume wake. Kile kifuniko ambacho hupaswi kutoa ni nywele zako. Sawa, ni nywele zako. Mungu akikwambia funika kichwa, yani tunza nywele zako, zifanye kuwa ndefu. Asante Yesu Kristo, asante. Sasa hizo nywele zako sitasoma, naona muda umekwenda, nimeshakula dakika 47. Unapaswa uzichunge kuwa natural. Hupashi kuongeza chochote. Hupashi kuweka rangi, hupashi sijui kuweka meshe, hupashi kuongeza chochote kwenye hizo nywele zako. Meshe ndio hizi nywele za kizungu, sisi tunaitaga meshe huko kwetu. Unaziacha kuwa natural, hupashi kuziunguza. Ehe, kuna kitu kingine hapa huko kwetu tunaita zazu, ndo wanaunguza nywele ili ziwe ndefu. Hupashi kuunguza nywele sababu mwisho wake nywele zinaharibika. Unapaswa kuziacha hivyo hivyo. Watu wameniuliza sana kuhusu kanta. Kuna kitu kinaitwa kanta cha wanawake ambacho wanaweka ili nywele ziwe nyeusi zaidi. Mimi nikawaambia jamani, hicho kitu mimi sikijui, mimi sikijui, sijui hiyo kanta ni kitu gani na sikiamini mimi. Wewe nunua tu mafuta mazuri hapa sokoni. Kuna mafuta mazuri sana ya nywele ambayo nyinyi mnayafahamu. Mke wangu anatumiaga mamoja hivi ya Umarekani, kama dust, kama dust, kama nini, kama kitu gani kile, na ni mazuri, yanasaidia nywele zake kuwa vizuri. Na kuna astes nyingi sana za kusaidia natural hair zako kukomaa. Wamama, msiachilie nywele zenu, ndio utukufu wako huo. Unapaswa ujue umuhimu wa nywele. Unajua nyinyi mnadharau nywele sababu hujafunzwa kuhusu nywele za mwanamke. No, we have to do that one day. Tuje tuwafunze kuhusu utukufu wa nywele. Utukufu wa Mungu kwa mwanamke unalala katika nywele zake. Nywele za mwanamke zina umuhimu mkubwa sana kwa Mungu. Nywele za mwanamke zinalala mambo mengi sana ya kiungu kwa Mungu. Nywele za mwanamke ni nadhiri kubwa sana kwa Mungu. Nywele za mwanamke zinampa mwanamke kibali mbele za Mungu. Nywele za mwanamke ndio utukufu wa mwanamke. Nywele za mwanamke ni kitu kikubwa mno. Hakuna kitu kinaweza kikachukua nafasi ya nywele za mwanamke.
Hakuna. Lakini tu uziache kuwa natural. Usiongeze vya kuongeza. Usiweke vijimarangi, usiziunguze, usiziwekee mameshe. Meshe ndio hizi nywele bandia ambazo wananunua sokoni, alafu wanakusukasuka na zile ili kwamba ziwe ndefu. Yale ni mambo ya kuzimu. You can't do that. You are a woman of God. You can't do that. Unapaswa uziache natural. Sababu hapo ndo kunalala utukufu wako. Mwanamke ambaye hana nywele akiomba Mungu asikii maombi yake. Utashtuka kusikia hilo. Mwanamke ambaye hana nywele akiomba Mungu asikie maombi yake. Hawa wote wanawake ambao mnaona wanakatakata nywele zao hawa wanawake wa mitaani, wale ni baraka, wale ni waabudu shetani. Ni shetani ndo anafanya wanawake kukata nywele. Kuna kanisa moja hapa ambalo linafanya wanawake kukata nywele. Liko hapa, hapa tu kwetu tu. Na kuna watu wanaingia hapo kwenye hilo kanisa. Na wanawake wote wanaoingia hapo wote wanakata nywele. Hawa walianza tangu zamani. Na walikuwepo katika kanisa la Korinto. Ndio maana Paulo akaandika haya kwa Wakorinto. Sababu Wakorinto kulikuwa wanawake walikuwa wanahudumu kanisani wanakata nywele. Historia imeongea mengi kuhusu habari ya nywele za wanawake. Na kwa nini mpaka Paulo akaandikia hii barua kwa Wakorinto? Walikuwa wameshakuwa na hiyo tabia ya kukata nywele. Sema amen. Hakuna verse hata moja ya Biblia ambayo inasema mwanamke akitaka kwenda kanisani aweke kitambaa juu. Hakuna hiyo verse. Haipo, ça n'existe pas. Haipo katika Biblia yote, kuanza mwanzo mpaka Ufunuo. Hiyo verse haipo. Sasa sisi tunaelewa vibaya Mungu anapotuambia funika kichwa. Unafikiri labda Mungu anakuambia ukanunue kitambaa sokoni. Imeandikwa wapi kwenye maandiko? Mungu anakuambia utunze nywele zako. Sasa katika kule kutunza nywele ndio unaweza ukaweke kitambaa, ila lengo ni kutunza nywele, sio eti kitambaa ndio kifuniko. Haiko. Haiko kwenye maandiko. Unayo wewe? Umeshawahi kupasoma hapo? Hebu nipe hiyo verse basi ambayo imeongea mwanamke aweke kitambaa kichwani. Unayo? Biblia imetuambia kifuniko cha mwanamke ni nywele zake. Ila sasa kwa lengo la kutunza hizo nywele, hapo sasa ndo mimi nakubali. Kwa lengo la kutunza hizo nywele weka kitambaa. Lakini kifuniko chako sio kile kitambaa. Kifuniko chako ni nywele zako. Maana yake ipi? Ukikata nywele alafu unaweka kitambaa, uko makosani. Hauna kifuniko. Usijifariji eti umekata nywele alafu unaweka kitambaa unafikiri kwamba una kifuniko mbele za Mungu. Mbele za Mungu hujafunika kichwa. Mbele za Mungu kichwa chako kiko wazi. Mungu kifuniko anachokitazama sio hicho kitambaa, ni nywele zako. Kwa hiyo linda nywele zako, weka kitambaa chako, ila kwanza nywele zako ndo kifuniko chako. Nywele zako ndo kifuniko chako. Simeelewa vizuri hapo? Na nimewasomea na verse za Biblia. Kifuniko cha mwanamke ni nini? Ni nywele zake. Na hupaswi kuondoa hicho kifuniko. Kila saa, kila dakika, kila sekunde lazima uwe na hicho kifuniko kichwani mwako. Hupaswi kukiondoa sekunde hata moja. Tunza nywele zako vizuri, ziweke salama, ziwe nzuri, na Mungu atasikiliza maombi yako. Mwanaume lazima awe na nywele ndogo kuliko mwanamke. Sawa? Mwanamke lazima uwe na nywele ndefu. Lazima. Urefu wake unapimwa na nini? Urefu wake unapimwa kwa nywele za mume wako. Kwa hiyo wewe lazima uwe na nywele ndefu kuliko mume wako. Zitunze tu. Mungu anajua sisi wanawake wa Afrika kama nywele zetu ni za kipilipili. Mungu anajua hilo. Mungu anajua kama za wazungu ndo zinaanguka mpaka mgongoni. Mungu anajua hilo. Za Yesu zilishia mpaka hapa mabegani na zilikuwa bado ni fupi. Yesu alikuwa anakata nywele zake, kwa taarifa yako. Alikuwa anazikata mpaka zinaishia mabegani. Kama Yesu angekuwa anaziachilia zingekuwa zinashuka mpaka huko juu zaidi, chini zaidi. Lakini Yesu alikuwa anazikata. Ina maana nini? Ina maana nyinyi wanawake ambao mnanisikiliza kwa sasa, ambao mnasikiliza video hii, nataka niseme jambo hili. Tunza nywele zako, ndo kifuniko chako. Ambia mme wako, mpe hii video, mwambie mme wangu, kwa utukufu wako naomba utunze nywele zangu. Ninunulie mafuta. Tafuta mafuta mazuri. Tafuta mafuta mazuri. Hata kama yananunuliwa $100, nunulia mke wako ili kwamba atunze nywele zake, sababu nywele zake kuwa ndefu ni kwa faida yako wewe mme wake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naamini nimejibu hili swali la kifuniko cha mwanamke ni nini. Kifuniko cha mwanamke ni nywele zake. Hata mimi mke wangu anavaa kitambaa. Kuna wakati mke wangu anavaa kitambaa. Kuna wakati mke wangu anavaa hata kofia, anavaa kitambaa. I don't have any problem with that. Anaweza akavaa kitambaa, lakini lengo kubwa ni kulinda nywele.
Lengo kubwa sio eti kile kitambaa ndio kifuniko. Hilo hapana. Hey, hilo hapana. Kitambaa sio kifuniko. Kifuniko ni nywele zako. Sasa kile kitambaa kinaweza kikasaidia kwa kulinda nywele zako zisikatike, zisipate vumbi, zisiharibike. Hapo mimi nakubali. Lakini kifuniko chako ni nini? Ni nywele zako. Unapohutubu lazima uwe na nywele zako. Ukizikata hizo nywele, kwenda ibadani na umekata nywele, kama walivyofanya wale wanawake pale zamani ambao walikuwa wanaabudu miungu, wakitaka kwenda kuabudu lazima wanakata nywele zao. Ukifanya hivyo na wewe ujue uko chini ya laana. Hey, asante jamani, nimejitahidi kwa kumaliza hii video. Yaani nasikia nimechoka ile ya ajabu. Nashukuru ndugu zangu, nashukuru. Bwana wabariki, asanteni sana, ninawapenda sana sana. Shalom, shalom, shalom. Amen.